Tumekubali kwenda na mfumo wa kampuni ya Kazimili Enterprise Company Limited chini ya chapa yake maarufu ya Boneka. Nadhani ikisema Boneka kila mmoja anafahamu, ila sasa sisi tunaposema Boneka tunamalizia tu ubora shambani, ladha mezani. Leo tumekusanyika hapa kwa lengo moja tu, kwa sababu siku za nyuma tulianzisha zoezi la usajili kwa ajili basi ya kuona ambapo tunaweza tukashirikiana kuinua uchumi wa kijiji chetu kupitia kilimo na ufugaji. Sasa leo nimekuja kuwaelezea tu, kutoa hotuba, kuwaelezea sisi ni akina nani na ninyi mnatakiwa kufanya nini kwa ajili ya uchumi wenu mtu mmoja mmoja, uchumi wa kijiji chetu na uchumi wa wilaya yetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba basi tuanze session yetu. Tutakuwa na awamu mbili. Kikao cha kwanza cha wakulima wa mkataba Boneka, Boneka Agro Industrial Ecosystem. Ni leo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2026. Mahali kauli mbiu ni Boneka, ubora shambani, ladha mezani. Dhamira, kilimo cha biashara kwa ajili ya kujenga uchumi wa kijiji. Utangulizi na dira ya Boneka. Ndugu wakulima na wadau, Boneka haitaki kuwa mnunuzi wa mazao pekee. Lengo letu ni kujenga mfumo unaounganisha na kuongeza thamani katika kila hatua ya mnyororo wa uzalishaji. Tunalenga kuhakikisha thamani kubwa inayozalishwa inarudi na kubaki kijijini ili kuinua uchumi wa wazalishaji wa tija. Dira yetu ni kuona kijiji chenye uzalishaji wa hali ya juu, wakulima wanaopata mafunzo rasmi, soko la uhakika na fursa za ajira kwa vijana kupitia thamani inayobaki kijijini. Tunataka fedha izunguke kijijini kabla haijaondoka. Kwa nini tumeanzisha kilimo cha mkataba? Mfumo wa zamani wa kilimo unakabiliwa na changamoto kubwa za kiutendaji na kiuchumi ambazo zimekuwa zikirejesha mkulima nyuma. Pembejeo duni, matumizi ya mbegu na mbolea zisizo na viwango na ushauri wa kitaalamu, uhaba wa taarifa, ukosefu wa elimu ya vipimo vya udongo na hali ya hewa na mbinu za kisasa. Hizo ndo changamoto ambazo zinawakabili. Uzalishaji mdogo, mavuno duni kwa kila ekari yanayopelekea hasara, kuyumba kwa soko, kuuza mazao ghafi kwa bei za hasara bila kuongeza thamani. Boneka inakuja kuondoa mzunguko huu hasi. Mkulima wa mkataba anapaswa kuanza msimu akiwa na majibu ya maswali haya sita ya kimkakati. Tunataka ufahamu, ninapanda nini? Kwa kiwango gani? Ninatumia teknolojia gani? Natarajia mavuno kiasi gani? Mteja wangu ni nani? Na mazao yangu yakitengeneza bidhaa gani ya kuwa na thamani kubwa zaidi? Hayo ndiyo majibu ambayo mkulima wa mkataba ambaye yuko ndani ya mfumo wa Boneka tunataka ayajibu. Hali ya usajili. Anza rasmi na wakulima 140 wa kwanza waliokamilisha usajili. Kwanza, ubora wa huduma, ndipo ukubwa wa programu unafuata. Fama wenye msingi ifuatayo: kuheshimu na kutekeleza kalenda ya kilimo bila kukosa, kutumia pembejeo zilizoidhinishwa kitaalamu na kwa vipimo sahihi, kufuata miongozo ya kisayansi ya uzalishaji shambani, kutunza kumbukumbu sahihi za shamba na mchanganuo wa fedha, kuripoti changamoto za usumbufu wa wadudu au Magonjwa mapema, kulinda ubora wa mazao na kuona shamba kama biashara rasmi ya kisayansi, kuanzia maandalizi hadi uhifadhi. Tutaanza na mbegu bora, kwa Kiingereza wanasema certified seeds, maandalizi ya eneo na usahihi wa upandaji kati ya mche na mche. Tutapima afya ya udongo, pia tutatumia samadi na mbolea sahihi, kupanda kwa wakati, udhibiti wa magugu, wadudu na magonjwa, pamoja na kuvuna, kukausha na kuhifadhi kwa njia bora. Lengo kuu ni kubadili mtazamo kutoka nimelima ekari ngapi kwenda nimezalisha kilo au tani ngapi kwa ekari na kwa gharama gani. Kwa hiyo katika mfumo wetu hatusemi tu kwamba nimelima heka ngapi, lakini umevuna kiasi gani.